Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na wadau, tuko hapa na Watanzania wamezidi bwana kuzungumza kuhusiana na hizi nguo ambazo Zuchu bwana alizivaa mtoko wake katika usiku wa tuzo za Tanzania Music Award, ambako kama huyu hapa anasema kwamba hii nguo sio mbaya aliyovaa Zuchu, lakini shida ni wigi pamoja na miwani. Watu wanasema eti amekuwa kama ngedere. Sasa kwamba mbona kama Madam Ma wa Azam 2. Akasema kwamba umepatia kabisa. Kwa sababu kwamba hiyo miwani sasa ya nini? Huyu akaja akasema pia kwamba nguo nzuri kapendeza, miwani na wigi no. Kwa sababu kwamba nguo sawa, ila miwani na wigi havifanani kabisa na rangi yake. Kwa sababu kwamba sasa huyu anavaa nini jamani? Kwa sababu kwamba ana hicho kiwigi, mbona maneno umeyamaliza? Anasema huyu ndo Zuchu chu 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 chu. Akasema pia kwamba Zuchu looking good from Kenya. Kwa sababu kwamba hata hiyo wigi hapana. Kwa sababu kwamba wigi na miwani ni kituko. Yaani Zuchu hata avaeje kuna kitu atakikosea tu jamani. Miwani ka dokta wa ng'ombe ka. Kwa sababu kwamba mwalimu wa Kiswahili kawa na kario overnight. Akasema pia kwamba kawa kama nzi. Akasema kwamba hali anamvuruga huyo. Kwa sababu kwamba kauso kama paka, kama paka mapepe. Kwa sababu kwamba hiyo miwani inakulisha mwaka mzima. Anasema kwamba pamoja na mabwana zako wote wanaotokaga na wewe. Kwa sababu kwamba kwenye wigi ndo tatizo lilipoanzia. Sasa kwamba jamani kigodoro mnakiona? Hawa mkioni. Anasema eti confidence. Bwana sicheki na wowote. Akasema kwamba kwani mke wa Diamond Platnumz ni mzuri? Nasoma komenti zenu jamani. Yakaja akasema kwamba yani unahangaika sana wewe na binti wa watu. Ndiyo ni mzuri sana tu. Sema chuki na wivu wa binadamu utasema sio. Watasema sio. Kwa sababu kwamba waseme hadi wapasuke. Kwa sababu kwamba wajimalize kabisa. Kwa sababu kwamba ni mzuri mno. Tatizo wa Tanzania wengi hawajui kutofautisha kati ya uzuri na weupe, ndo shida. Kwa sababu kwamba sasa hapo unamsema yeye tu. Kwamba sasa hapo unamsema tu mwingine out of point. Ana maana gani huyu? Kwa sababu kwamba kwani hii ni mavazi ya show au ni TMA? Kwa sababu kwamba yani wanawake ndo naona wanabadili nguo kuliko wanaume, ni mashindano ya mavazi au? Kwa sababu kwamba unajua una haya bwana. Huyu akasema kwamba jiheshimu binti. Anasema this is my comment, my own opinion. Anasema kwamba not yours, so it's better than you find yours. Okay, hapo wanaona wameanza kubishana. Kwa sababu kwamba kuwaza pesa wa kuwaza pesa aje kuwa wewe. Anasema kuto kusoma comment za watu IG. Ulishawahi ona Mo Dewji anasoma comment za na kuwajibu watu comment zao IG? Huyu akasema pia kwamba ni mzuri sana Zuchu, sema aliharibu sana kwenye wigi na Madinet. Madinet basi ila nguo iko fire. Huyu akasema pia kwamba Queen looking awesome. Anasema she ate and left no crumbs. Kwa sababu kwamba ndio tena ni mrembo tena sana tu na anajua kuimba na kucheza, matunzo na tuzo kashabeba. Kwa sababu kwamba mrembo sana, she is talented. Kwa sababu kwamba black beautiful, napendaga sana jicho la Zuchu, the queen by her own rights. Sasa kwamba nguo nzuri sana kasoro wigi na miwani. Huyu akaja akasema kwa sababu kwamba gauni limempendeza sana, ila sasa hilo wigi na miwani ndo karibu. Akasema pia kwamba hakuna kitu hapo. Kwa sababu kwamba havisensi kabisa kwa hiki moja za kulia. Kwa sababu kwamba kapendeza sana, kwa sababu kwamba haijampendeza. Kwa sababu kwamba fundi apigwe, kwa sababu kwamba kapendeza na kwenye show katisha. Kwa sababu kwamba kapendeza sana, mwingine akasema kapendeza. Kwa sababu kwamba ila kuna Kwamba ila kuna wakati Zuchu anawafanya hapa, alikuwa anamaanisha kwamba ila kuna watu Zuchu anawafanyia makusudi kabisa tucheke. Hapa ana maana gani hapa? Au ndo ila kuna wakati Zuchu anafanya makusudi ili tucheke? Okay. Yakasema kwamba amependeza kweli kweli malkia wetu. Au akaja akasema kwamba nywele tu ndo zero. So watu wengi hapo unaona wamemsifia kila kitu kwamba amependeza, lakini shida ni hizo nywele. Akaja akasema pia kwamba yani huyu kwa kujinanga yani kama kinyago cha mpingo kabisa. Kwa sasa kwamba nani tena huyu jamani? Kwa sasa kwamba kama bondia vile. Kwa sasa kwamba ngoja waje. Kwa sasa kwamba angevaa tu kijora. Kwa sasa kwamba jamani Zuchu ana mimba. Sasa kwamba evidence. Kwa sasa kwamba kama kweli Zuhura ametuonesha evidence like hapo. Sasa kwamba evidence akaweka emoji za kucheka. Kwa sasa kwamba amependeza ila miwani hapana. Amekaa kama mzee hivi. Anasema kwamba angezitoa hizo miwani. Huyu akasema pia kwamba nilijua roboti, kwa sababu kwamba kabibi yangu vile, kwa sababu kwamba hicho kiwigi, kwa sababu kwamba hajapendeza, kwa sababu kwamba evidence itumwe tuone. Akasema kwamba kapendeza sana, kwa sababu kwamba huo muani, kwa sababu kwamba every what. Huyu akaja akasema pia kwamba she is very beautiful, kwa sababu kwamba hivi nani anamvalishaga Zuchu jamani du. Akasema kwamba ila Zuchu, kwa sababu kwamba leo hapana, kwa kweli tatizo ni miwani na wigi. Na huyu akaja akasema sema kalio ndo hana, kapendeza sana lakini kwa sababu kwamba hilo wigi kama Mkorea mjane aliyezurumiwa shamba la tumbaku.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.